Na inakuwaje mabibi na mabwana ambao mnatufuatilia kupitia Varado Online TV, bila kusahau Mastaz TV, vile vile bila kusahau Marshale TV, ndo ambazo zinafanya tuonekane kama hivi tunavyoonekana. Lakini pia siku zote nawaambiaga mnaponiona mbele ya kamera, jua moja kwa moja nipo na mtu special ama nipo na muhusika ama wahusika wa jambo fulani, na leo nipo na muhusika ambaye alihusika kwenye sherehe ya happy birthday, moja ya sherehe ambayo mpaka sasa hivi baadhi ya video nadhani unaziona hapo kwenye screen yako. Sote tulihudhuria, lakini hatukubahatika kupata nafasi ya kuzungumza naye, lakini tukaona leo siwe mbaya tukamtafuta tuzungumze naye tujue mawili matatu kutoka kwake, sherehe ile pengine alitumia gharama kiasi gani na nini ambacho alipata kwenye sherehe ile pale, au sio bana? Sisi nakuaje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Harakati?
Ziko poa.
Flower kama flower.
Yes.
Au sio bana?
Ndo mimi huyu.
Tukuita Amos tutakuwa tujakosea
Yes, cause ndo babangu.
au sio bana?
Yes.
Mimi napendelea kukuita Amos.
Eh.
Itakuwa sio mbaya.
Ni jina la babangu kwa sio mbaya.
Okay, poa. Flower kama Flower, siku mbili tatu zilizopita hapo nyuma kuna sherehe ambayo ilikuwepo maeneo ya nyumbani kwenu na sherehe yenyewe mhusika mkuu alikuwa ni wewe. Pengine tulihitaji tufahamu toka uzaliwe mpaka kufikisha umri ule ambao ulioeneza, kama mzee alivyoongea mzee mwenyewe Amos, ndo umeingia utu uzima. Utu uzima wenyewe inaanza na miaka 18. Pengine uliwahi kufanya sherehe kama ile au ndo mara kwanza?
Hamna, ile pale ndo mara ya kwanza.
Right.
Eh.
Labda tunahitaji kufahamu ushee furaha ambayo ulikuwa nayo siku ile ilikuwaje kwaje kwako kwa upande wako pengine?
Mi sinajua ile pale ni siku ya kufurahia, alafu tena ni siku ya yani mi ile siku nilisema tu kwangu ilikuwa ni siku special kwa sababu nimetoka kwenye utoto nimeingia kwenye ukubwa. Mi waga sifichi miaka bro. Eh.
Mtoto 2000.
Eh.
Miaka 18 sasa hivi.
Eh.
Kwa hiyo jimbo lipo wazi. Au tayari kuna mtu?
Siwezi nikaongelea kuhusu hilo.
Au sio bana?
Eh.
Tena hilo. Pengine ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo siku ile ya kwanza kabisa ambayo ndo mara yako ya kwanza kufanya sherehe kama ile?
Changamoto zilikuwepo, tukaanza kupiga mahesabu itagharimu shilingi ngapi? Lakini pamoja na Mungu tuliweza.
Yeah. Right, tukiachana na mchango mzima wa wazazi, pengine wewe ulihusika kwa namna moja ama nyingine kutoa pesa zako za mfukoni kufanikisha kufanya sherehe kama ile ambayo iliyofanyika?
Yes.
Kama shilingi ngapi?
Mimi kwa upande wangu naweza nikaa kama vile nimechangia kama 100,000 hivi. Lakini kuna nani? Kuna mtu mwingine ambaye alinisimamia kwenye ile sherehe.
Au sio bana? Nani huyo?
Ni mtu ambaye ananisimamia kwenye kazi yangu.
Kazani ni yule ambaye kwa sasa hivi upo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Hapana.
Ni bosi.
Eh, yani sema ni bosi wangu.
Au sio bana? Labda kuna mtu yoyote ambaye ulitamani awepo kwenye sherehe ile lakini hakufika?
Watu wapo tena wengi, tusema tunajua. Kila mtu na business zake. Wale ambao walifika tu nilishukuru.
Right. Labda keki hii ambayo hivi sasa inapita mbele ya skrini ya TV zetu hivi, labda iligharimu shilingi ngapi?
Mimi keki yangu iligharimu shilingi 30,000.
30,000 tu. Ya kutosha.
Eh.
Au bana, mimi nahitaji kwanza utuambie kitu kimoja ili mashabiki nao wazidi kufahamu. Pengine kwa yule ambaye hajawahi fanya kitu kama kile ambacho ulichokifanya wewe, unaweza kumshauri nini ama unaweza kumwambia nini?
Mimi naweza nikasema tu kama uwezo upo. Si unajua kitu cha kufurahia na kwa ni vizuri tu ufurahie. Sasa wengi wanashindwa kufurahia kwa sababu wakiangalia uwezo. Yes, wanatamani kufanya kitu kama kile. Kwa uwezo ukiwepo, wewe fanya tu ili mradi ufurahie. Si unajua duniani hapo ukipata fursa, furahia tu.
Right. Furaha kama furaha.
Mimi kama mimi.
Bana, tumekuzoea kwenye upande wa gospel right now. Sasa hivi nadhani kazi zako zinaenda vizuri sana tofauti na hapo awali. Wewe kama wewe unajisikiaje baada ya kuona kazi zako zinaenda tofauti na zilivyokuwa zinaenda hapo awali?
Mimi kwa upande wangu cha kwanza nasikia furaha, afu pili namshukuru Mungu tu.
Right. Mungu inabidi ashukuriwe.
Ashukuriwe sana tu kwa sababu sikuanza leo bro. Nilianza zamani, zamani, yani zamani sana.
Zamani za kale.
Sio zamani za kale lakini zamani.
Toka miaka mingapi?
Toka mwaka 2022 bro. Wewe piga sasa hesabu kama ni miaka mingapi?
Nadhani miaka 3, eh?
Eh.
Sema kitambo sana. Pengine unajiona wapi siku zijazo wewe kama wewe?
Najiona tu Mungu atabless, nitazidi kufanya makubwa. Siwezi nikatabiri kwamba ni hapa. Mungu ndo atajua.
Alright. Turudi kwenye swala nzima la sherehe. Kwenye kadi mliandika kuwa sherehe itaanza saa 8, lakini tukashangaa sherehe ilikuja kuanza saa 10, saa 11 na kosa. Labda ni kitu gani ambacho kilisababisha sherehe ianze saa kama hizo tofauti na saa ambazo mlikuwa mmeandika kwenye kadi?
Mimi kwanza naweza nikasema sherehe kuanza nyuma ilifuatana na watu, kwa sababu watu wenyewe hiyo saa 8 walikuwa hawajafika. Yes. Lakini pia naweza nikasema tu sherehe ilianza nyuma, tunajua kawaida ya hapa kwetu. Mimi naonaga kama vile kila mtu akijega kwenye sherehe anatakaga yeye ndo aingie wa mwisho. Sijui naonaga hivyo kwa sababu kila mtu anapendaga aje akute sherehe imeshaanza. Sasa wewe ukisema napenda nikute imeshaanza, mwingine naye anasema hivyo hivyo. Mtakuja kujikuta sasa ndio mmefika kwa muda mmoja ule ambao mnafikiria kwamba sherehe ndio ishaanza, ndio mnakuja sasa, kumbe mnakuja kuanza nyewe wote. Ndio kama hivyo eh.
Alright. Tukija kuangalia kwenye video ambazo hivi sasa zinapita kwenye TV zetu hivi sasa. Kuna ile video ambayo ilionekana mzee anakumwagilia maji, wewe ukawa kama unaogopa. Pengine kitu gani ambacho kilisababisha wewe uogope kumwagiliwa maji?
Hamna, si unajua maji ya baridi.
Baridi. Mara ya kwanza tena.
Kumwagiwa maji. Si unaona maji ni bora ujimwagie mwenyewe. Lakini ukiyamwagiwa ni vibaya sana.
Hivi mara mwisho kabisa mzee wako wa kike ama wa kiume kumwagia maji tofauti na siku ile ya happy birthday ilikuwa ni lini?
Yaani unasema kama hivi kwa kuogeshwa. Yaani kama ilikuwa na miaka 8 hivi.
8 hivi. Au sio bana?
Eh.
Kuna zawadi ambayo mzee alitoa 100,000, lakini baadhi ya watu wanasema kuwa bana ni kama kamchezo fulani ambapo kamezoeleka hapa kwetu nyumbani. Mtu anaweza kasema anatoa 100,000 ama zaidi ya 100,000, lakini baadaye nje ya kamera ama mkiwa zenu inbox anakuambia wewe nipatie ile 100,000. Kwako wewe ilikuwa ilikaje kaje kwa mzee? Aliomba ile pesa ambayo alikupatia au?
Hapana, mimi babangu hakuomba ile pesa. Alafu kwanza ile pesa pale tulifanya tukamaliza tukakusanya tukaziweka pamoja. Kwa hiyo hakuja kuomba zile pesa. Yeye ni kama vile anaweza kaninunulia tu. Si kuna nguo za 100,000 lakini.
Zipo.
Yani kama vile ameninunulia tu, yani kama vile ambavyo anaweza kaninunulia nguo ya 100,000 na ndo amenipa 100,000.
Au sio bana?
Na hawezi akafanya hivyo.
Tukiachana mzee na kuna wale marafiki, hakuna rafiki yoyote ama mtu yoyote wa karibu aliyerudia tena na kutaka pesa zake ambazo alizotoa mbele ya watu?
Hakuna.
Hebu tuambie ukweli.
Hakuna kabisa.
Unaficha mbele ya kamera.
Nifiche kwa nini? Hakuna. Kwa mimi naweza nikasema tu namshukuru Mungu sana kwa sababu hawa watu mimi kwenye sherehe yangu sikuwaona, kwa sababu nilikuwa naona wangejitokeza kama vile wangenirudisha nyuma, yani nishategemea kitu nimepewa afu tena ndo mtu aje kukichukua, yani ni kama vile kumrudisha mtu nyuma hivi.
Sio basi.
Ndio maana nasema hawakukuwepo hao watu.
Right. Pengine unaweza kumwambia nini meneja wako ambaye anakusimamia kwa sasa hivi?
Mimi nitamwambia tu kwamba namshukuru sana. Namshukuru sana na namkubali na nampenda na atuzidi kufanya kazi. Kwa sababu mimi nasemaga tu bosi wangu. Mungu azidi kumbariki kwa sababu ni mtu ambaye tulikutana naye tu kiivo tu.
Au sio
Yaani ukisikia kiivo tu.
Mlikutana naye mtandaoni au?
Yaani tulikutana naye mtandaoni afu ni mtu ambaye tulikuwa hatujuani. Yaani kama hivi tu wewe uanze kunichatisha mtandaoni tuchati. Tunahamia mpaka WhatsApp na anakuja kugeuka bosi, ndo kama hivyo tu.
Au sio bana? Neno moja kwake.
Nampenda sana bosi wangu.
Au sio bana?
Eh.
Miaka mingapi duniani?
Aishi tu miaka yote. Aishi.
La kumalizia, mashabiki waache kelele kabisa.
Mimi niseme tu kwamba mashabiki mimi nawapenda na Mungu azidi kuwabariki, alafu pia mtegemee kazi kubwa kutoka kwangu. Kwa sababu natarajia kuandaa EP. Kama itawezekana. Lakini itakuwa na nyimbo nyingi sana, kwa nisubiri hiyo kazi yangu. Alafu bado kuna kazi yangu nyingine hapo ambayo Niliandaga na Alaska kacheza mle ndani. Sasa tuliona tusi tukaposti wimbo wa birthday alafu tukaposti wimbo mwingine. Hiyo inasababishaga nyimbo zingine kutokwenda. Kwa hiyo kazi nayo iko hapo, muisubiri na mtaiona, nafikiri mtaipokea vizuri na mtaipenda, na Mungu abariki, azidi kuwabariki na mzidi kunifuatilia.
Au sio bana? Labda wale ambao wanaohitaji kufuatilia, wakufuatilia kwa jina gani hasa YouTube na kwenye platform zingine ambazo unazotumia?
YouTube mimi nipo kwenye account ya FP Gospel.
Right. Kwa hiyo andike FP Gospel watakupata.
Yes.
Au sio bana? Bana, mimi nilikuwa na Flower, moja ya waimbaji wa gospel ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani. Kama hujamfuatilia unaweza kumfuatilia kupitia akaunti yake ambayo ameongea hapo ya FP Gospel. Unaweza kumfuatilia kule na ukakuta kazi zake zipo kibao. Bana, mimi namkubali kulingana na kazi ambayo anayoifanya. Lakini pia nisahau ambao wapo nyuma ya kamera, kuna Jasmine, kuna Kabaisa, kuna Memorize ambaye anafanya tuonekane kama hivi tunavyoonekana. Vile vile kuna Varado Online TV, kuna Masters TV, japokuwa amesahau logo siku ya leo, lakini sio mbaya kwake, au sio bana? Kuna Marshall TV, kijana mwenye mdomo sana kuliko vijana wote, ndo nimemshikia mic yake, au sio bana? Ukiniita Mr. Baro utakuwa hujakosea. See you another day.